Yesu Kristo, Baba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe milele na milele zote. Umekuwa mwema kwetu tangu ibada ilipoanza jioni ya jana, umekuwa nasi tena mpaka masaa ya mchana, bado tuko hai. Tunakushukuru mno Baba, asante na jina lako litukuzwe. Watoto wako wa kike na wa kiume, wadogo kwa wakubwa, tumejihudhurisha mbele zako. Tuna hamu, tuna shauku ya kusikia neno lako la uzima. Hivyo tunakusihi sana Kristo, ruhusu sasa uwapo wa Roho wako mwema, Roho Mtakatifu ndani yetu, ili neno la leo kila mmoja atakayesikia likawe msaada, likamponye kiroho, likamponye kiakili na kimwili pia, litusogeze karibu nawe na utuinue juu, ukituandaa kila mmoja kwa maisha ya umilele. Fanya hivyo kwa utukufu wa jina lako, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana aliye hai. Fungueni Biblia zenu kitabu cha Luka 17 fungu la 32. Aliyepata sema amina. Kila mtu achukue Biblia yake. Kila mtu achukue Biblia yake. Luka 17 fungu la 32. Mmepata? Neno la Mungu linasema, mkumbukeni mke wa Lutu. Luka 17 fungu la 32. Mkumbukeni mke wa Lutu. Mungu abariki neno lake na wanaolisoma kwa jina la Yesu, amina.
Praise the Lord Church. Hallelujah. Karibuni, karibuni tusimame kwa wimbo wetu ambao tumekuwa tukiutumia katika mkutano wetu. Katika mkutano wetu tusimame, naomba tusimame kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu katika mchana wa leo.
Pige magoti tuombe. Baba muumbaji, Baba mmiliki wa maisha yetu, tunashukuru sana. Wewe ndiyo Mungu wetu tunayekuabudu masaa haya. Pokea kila roho, roho, roho wa kila mmoja aliyekuja hapa. Pokea roho za watu wako na mimi nikiwemo. Mhubiri, mpatie neno lako leo la kuongoa roho yangu na watu wote hawa. Tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na wewe, yale ambayo yastahili kwetu na unayaona kwetu, Bwana, naomba uyaondoe kwa jina la Yesu. Kila aliyekuja mgonjwa lakini ugonjwa ameuleta kwako, amepokea tiba kwa jina la Yesu. Kila aliyeleta maumivu ya watoto, maumivu ya familia au maumivu ya aina yoyote, umeyatambua kwa sababu unajua roho zetu. Tunashukuru kwa sababu uko mahali hapa. Tunalihimidi na kulitangaza neno lako kwa kuwa tuna uhakika na sauti yako. Tuhisi uwepo wa Mungu umetufurika. Tuhisi uwepo wako umetufunika kwa jina la Yesu. Neno la Mungu lituponye madhaifu yetu. Nashukuru kwa sababu umeinuliwa katika neno lako kwa kipindi kilichopita, na uko tayari kuinuliwa kwa neno lako masaa haya. Kila atakayetoka hapa amuone Mungu kwenye maisha yake. Tunashukuru kwa sababu umesikia na umetenda kwa jina la Yesu. Amina.
Iliyotoka hapa ni kwaya kutoka kule Kigina. Mbarikiwe sana. Nadhani kuna wengine ambao hawafahamu kwamba ni kwaya toka wapi. Kwa wale ambao wetu ambaye alitufikia Jumapili moja, ambaye anatokea kule Malawi, kama yupo hapa naomba asimame. Kama yupo hapa naomba asimame. Kama yupo hapa naomba asimame. Nadhani kwamba tunaweza tukapata translator hapa anayeweza kutafasiri hapa hapa. Yupo? Wapo? Is there anyone who come from Malawi? Is there anyone? Is there anyone? Is there anyone who come from Malawi? Welcome, welcome my friend. Welcome. Sasa basi nadhani kwamba Pastor, you are welcome now. You have been translated now. Sasa basi nadhani kwamba kama yupo, kwa sababu yupo. Haya, nadhani kwamba njoo hapa, njoo Pastor, yupo, njoo hapa, njoo hapa. Kwa sababu najua translate is difficult how to do it. Hey, it's difficult to translate Kiswahili from our English to Kiswahili is difficult, but I know you are very clear in case of translation, but you are welcome. Okay, ngoja tuendelee hapa.
We want to continue.
Sasa basi wale wote wanaotokea mtaa wa Kifura,
Those who come from Kifura,
ninawakaribisha sana wasimame.
you can just stand for recognition.
Simama, simama kama upo hapa. Siwaone wanaotoka Kifura. Wanaotoka Kifura wapunge mkono, wapunge mkono, wapunge mkono.
Those who come from Kifura, wave your hand.
Okay, asante sana, barikiwa sana.
Wave your hand, wave your hand.
Asante sana.
Thank you, thank you so much.
Okay. Kuna wengine wanaotoka mtaa wa Busunzu,
Those who come from Busunzu,
Kisogwe, yani kina maana Kisogwe, Nyamirembi, Mlimani,
Kisogwe, Nyamirembi, Mlimani,
Mnaweza kusimama.
You can just stand. Stand now. Thank you. Thank you so much.
Barikiweni sana, barikiweni sana.
Thank you. Be blessed.
Barikiweni sana.
Be blessed.
Nadhani tutamuomba Pastor Mbogo
We beg our pastor, Pastor Mbogo,
wapange ratiba vizuri ya kupishanisha hata majuma kadhaa kwenye makambi.
we make arrangement so that we can just get some times to study.
Hapo tunaweza tukafurahia vizuri.
We can just be happy.
Okay? Na endelea wale wanaotoka Mvugwe, wanaotoka Mvugwe, mtaa wa Mvugwe, mtaa wa Mvugwe, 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 Mvugwe.
Those who come from Mvugwe, those who come from Mvugwe, those who come from Mvugwe,
Na naomba msimame.
you can just stand.
Simameni, simameni, simameni.
You can just stand for recognition.
Hawapo, wapunge mkono kama wapo. Wapunge mkono wanaotoka Mvugwe kama wapo, kama wapo wanaotoka Mvugwe.
You can, if you are here, you just wave for us.
Okay?
Sawa?
Kama hawapo basi
If they are not here,
tunaenda mtaa wa Kibuye.
we move from Kibuye now.
Kibuye, Kibuye, simama Kibuye
Kibuye, you can just stand for recognition
na mpunge mkono.
and wave for us.
Naona hawapo.
They are not here, they are not around.
Kuna maana yake nikisema Kibuye nina maana ya Kagezi,
When we say Kibuye, we mean Kagezi, Ikonko,
Mikonko na maeneo yale ambayo ni ya mtaa wa Kibuye, wanaofahamu wanafahamu.
those for area for Kibuye.
Wanaotoka Kibondo,
Those who come from Kibondo district,
Kibondo simameni kama mpo hapa, mpunge mkono.
those who come from Kibondo district, you can just stand for recognition and wave for us.
Kama hayupo
If they're not here, they are not around.
basi tunaendelea. Wanaotoka mtaa wa Kanyamahera,
Those who come from the district, Kanyamahera district,
punga mkono, nadhani wanaendelea makambi kule.
they are continuing with camp meetings.
Sasa basi tunaenda mtaa Kitanga, mtaa wa Kitanga kama wapo, mtaa wa Kitanga,
The district of Kitanga,
mtaa wa Kitanga.
the district of Kitanga,
Asante sana, barikiweni.
you are most welcome. Be blessed.
Tunaendelea, kuna makanisa yanayounda mtaa wa Nyankwi.
We have churches which contributing from Nyankwi district.
Tunaanza na Kigina. Kigina, simameni kwa ajili ya kupunga mkono.
We start from Kigina. Kigina, wave your hands. You stand and wave your hand.
Barikiweni sana, barikiweni sana, mnaweza kuketi.
Be blessed, you can just sit.
Kuna wanaotoka Magarama, wanaotoka Magarama.
Those who come from Magarama,
Mnaweza kusimama, pungeni mkono, pungeni mikono yenu, punga, punga, punga.
wave your hand, wave your hands. God bless you.
Barikiweni sana.
God bless you.
Kuna wanaotoka Mahaha, Mahaha.
Those who come from Mahaha, you can just stand.
Mahaha sasa hivi ni kanisa.
This is a new church.
Barikiweni sana.
Be blessed.
Kuna wanaotoka Zenza,
Those who come from Zenza,
kanisa mpya.
this is a new church also.
Barikiweni sana.
Be blessed.
Kuna wanaotoka kundi la Nyakabozi.
Those who come from
Sorry, Nyaruranga, Nyaruranga.
Nyaruhanga,
Nyaruranga, simameni. Barikiweni sana, barikiweni sana.
God bless you, God bless you.
Kuna wanaotoka tawi la Nyakabozi.
Those who come from Nyakabozi,
Barikiweni sana. Hawa wanaenda kuwa kundi.
God bless.
Wanaenda kuwa kundi.
Those are not churches, but they small groups.
Okay, tunaendelea mbele kidogo. Hapa kuna tawi la Kisoti.
We have small groups from Kisoti.
Haya, barikiwa sana, barikiwa.
They are there, they are there, be blessed.
Okay. Kuna wanaotoka tawi la Migezi, wanafunzi.
We have a student here from Migezi. Welcome for recognition.
I just stand and wave for us.
Okay.
Okay, God bless you.
Asante sana.
Thank you.
Kuna wanaotoka kanisa la Nyankwi hapa Nyankwi Central.
Those who come from Nyankwi district,
Simameni, simameni. Haya, barikiwa.
stand, stand.
Unaona hawa ni wa kutoka hapa hapa Nyankwi hapa.
God be bless you. God bless you. Those who come from here, Nyankwi.
Sasa kuna wanaotoka, mtakuja walishasimama? Mtakuja bado. Mtakuja, naomba msimame. Mtakuja?
Is it the church?
Barikiwa, barikiwa.
Mtakuja church, they are there, they are sitting.
Okay, tuna viongozi wanaounda mtaa huu.
We have leadership who contributed in everything here in
Okay.
Nyankwi district.
Okay, wanaweza kusimama.
Keep meeting.
Tuna katibu, tuna wahazini, kuna wengine.
We have who
Haya, simameni, simameni, simameni.
can just wait for us for recognition.
Hata wazee wa makanisa wote simama.
Those church. Okay, we have leadership. We are seeing that is the leadership of Nyankwi district.
Asante sana, asante sana, asante sana. Na huyu hapa ni mkuu wa wana wa kike wa mtaa huu.
Those the leader of women, you can wave for us.
Yule pale.
You can stand and wave for us.
Simama, simama utupungie mkono. Barikiwa sana. Okay. Tunaendelea, tunatambulisha makundi yetu ya kanisa, kwaya zetu zilizotuhudumia katika juma hili.
Also, we have choirs here around us.
Tuna kwaya ya kwanza iliyotufikia Ijumaa.
The first choir reached here Friday.
Kwaya hiyo inaitwa Edeni toka kule Nyakanazi.
Eden Choir.
Simama, samahani, simameni.
The choir from Nyakanazi. They are standing here and they are waving for us.
Barikiweni sana, barikiweni sana.
God bless you.
Naomba mwenyekiti asimame. Upunge mkono.
We have a chairman of the choir of Eden is waving for us.
Haya.
You are most welcome.
Okay. Kuna punda wa Bwana. Punda wa Bwana toka hapa.
We have church choir Punda wa Bwana. They are standing and waving for us.
Okay, barikiweni sana.
God bless you abundantly.
Kiti simama wa kwaya, punga mkono.
We have a chairman
Haya.
of Punda wa Bwana.
Haya, simama, unaweza ukaketi.
He is saying he's loving us. God bless you.
Na Betheli kutoka Mtakuja, Betheli kutoka Mtakuja, simama.
Betheli, we have the choir from Betheli waiting for us. God bless you.
Okay, asante sana. Na mwenyekiti wa kwaya simama punge. Aidha mwenyekiti wa ASA.
The chairman from Asa, she is there outside. God bless you.
Oh, asante sana, barikiweni sana. Mmekosa mahali pa kuketi.
Okay, God bless you, Aaron.
Barikiweni sana. Basi wote nawakaribisha sana katika mkutano huu wa makambi, na Bwana wabariki sana.
Every person, we are inviting you on special Sabbath. God bless you.
Sasa basi, bado utambulisho unaendelea.
Introduction, we continue introducing others.
Mimi hapa jina langu ninaitwa Esau Samueli, ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Nyankwi.
Church District,
Ni mzawa tu wa
Samuel Amos, Esau Samuel,
ya.
Nyankwi District Pastor.
Nina mke wangu pia.
She's having wife.
Nadhani wageni walikuwa bado pia hawajamuona. Kuna wengine walikuwa bado hawajamuona pia.
The visitor does not know her.
Walidhani kwamba huyu ni single au ni namna gani?
He's not single.
Kapera au vipi?
He's not single.
Nina mke wangu na nina mimi na watoto wawili. Na mimi na watoto wawili. Kwa hiyo sina unaweza ukasimama ukapunga mkono.
He is having wife and two children. You can just stand and wave for us.
Haya, barikiweni sana.
Thank you. We recognize your work.
Sasa basi, tunaye pastor wetu anaitwa Pastor Elisha, Pastor Elisha.
We have Pastor Elisha here.
Simama basi, simama upunge mkono. Pastor Elisha Hamidu.
Stand.
Pastor Elisha Hamidu.
Elisha Migu is waving.
Okay.
God bless you.
Tuna mwinjilisti na Pastor Bahutie, Laurent Bahutie na Bakuranye.
We are why Pastor Bauti
Unaweza ukasimama ukapunga mkono.
can just stand for us recognition.
Haya, barikiwa sana.
God bless you.
Tuna Pastor Juvenal Mbogo, Steven Sebastian.
We have Pastor, we have Stephen Sebastian Mbogo is waving there for us.
Nadhani atajitambulisha jina lake tena kwa mara nyingine katika usahihi.
God bless you.
Basi tuna mke wake.
Thank you. He's going to introduce for himself.
Mke wake unaweza ukasimama ukapunga mkono. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, basi nadhani baraka iliwapita. Barikiwa sana. Ndiye aliyetufungulia Sabato.
The wife is waving for us. Okay, is waving for us, the wife of Pastor Mbogo. Be blessed. We are most welcome.
Okay? Sasa basi utambulisho umeishia hapa. Tunaenda kupata neno la Mwenyezi Mungu.
We are going to use just now the word of God is going to be preached.
Mention your name. Your name.
My name, jina langu naitwa Jeremiah Steven Mwijage. My name, Jeremiah Steven Mwijage. Church pastor from Mlera. Be blessed.
Okay? Thank you. Sasa basi nadhani kwamba kwaya inaingia kwa ajili ya kupatia ujumbe. Baada ya ujumbe wa kwaya, Pastor Juvenal Mbogo atasimama kwa ajili ya kunena na kutano hili.
After the
Wote wanamkaribisha. Wanaomkaribisha Pastor Mbogo wanyoshe mikono na wapunge mikono yao.
choir from Eden, they are coming for us.
Kutano hili lote linakukaribisha kwa ajili ya kulilisha na kubariki sana, na Bwana wabariki waimbaji wa Edeni.
Every member churches is waiting for you for the sermon. Be blessed when you hear the voice of God from Eden. Be blessed.
Mji mzuri wa Yerusalemu umeandaliwa kwa wateule walioyashinda ya ulimwengu watakaa tu. Ninakaza mwendo nifike pale kwenye makao ya watakatifu, nipate kuketi na Bwana Yesu kule mbinguni. Hakuna kifo wala magonjwa, ni
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni,